Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Hii Misughaa Sports Center ambayo ni imelenga katika kukuza na kuendeleza vipaji vya wanafunzi na watoto walioko sana kuanzia miaka 18 kushuka chini. Tumewapa facilities, tunawapa uwanja na pia tunawasupport pale ambapo tunastahili kuwapa support. Cha muhimu ni nini? Cha muhimu ni kuwasaidia vijana wa Kitanzania wale wenye vipaji waweze kusogea pale walipo kwenda mbele zaidi.
Kwa changamoto kubwa ambayo inatufesi sisi hapa ni kumpata mtu ambaye anaweza akatusaidia kwa namna moja au nyingine, ili hao watoto wanapohitaji hata kwenda sehemu nyingine kucheza na wenzao iwe ni rahisi. Vinginevyo, changamoto nyingine ni masuala ya wazazi. Wazazi wanatumia watoto wa kigeni kama watendakazi sana. Kwa hiyo kupatikana wanapatikana mara moja. Kwa hiyo tunakutana mara moja siku mbili tatu, kwa hiyo uwezo wao unashindwa kuonekana bayana. Kwa hiyo tunashauri kama inawezekana wazazi wajaribu kupewa taarifa vizuri ili watoto wao wawe wanapatikana mara kwa mara, ili kweli kuna watoto wana uwezo, ili waweze kuinuliwa vile vipawa vyao kupitia nafasi hizi chache ambazo zinaweza kupatikana.
Michezo kuwa kipaumbele, tumeamua kucheza ili kujiendeleza sisi kama wasichana au wanawake Tanzania, ili kuwa na sisi kama tunaonyesha vipaji vyetu humu Tanzania.
Masasi ni mchezaji kutoka timu ya Misughaa Sport Academy. Nina umri wa miaka 15, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Mimi ndoto yangu natumaini nikiwa mkubwa nitaweza kuwa mchezaji mzuri na kuendeleza maisha yangu. Naomba serikali iweze kutusaidia sisi huku vijijini, hakuna mtu wa kutusaidia sana.
Kwa kuendelea kupambana na soka la vijana. Tunajua safari ni ndefu na changamoto pia ni kubwa sana mnakutana nazo, lakini bado mnaendelea kupambana. Niwapongeze kwa hilo na pia niwatie moyo kwamba tusikate tamaa, tuendelee kuweka mikono kwa hawa vijana, kwa sababu hakuna watu wa kuwasaidia zaidi yetu sisi wenyewe.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.